Yes bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Public Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Of course, leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Recap na Mando. Siku ya Jumamosi, Harmonize alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari.
If you're talking about Grammy, just know that you're talking unazungumza na Grammy winner 2025, 2026, you understand?
Okay.
Because I know what is tech. You cannot win Grammy just for greeting people. You can't.
Jamani, jamani.
Kwa lugha za mtaani tunasema Harmonize karusha dongo kwa Diamond kwamba huwezi kushinda tuzo ya Grammy kwa kusalimia watu, akimaanisha kwamba huwezi kushinda tuzo ya Grammy, akimwambia Diamond kwa kupitia wimbo wa kusalimia watu ambao ni wimbo wa Komasava. Komasava, how are you? Habari gani? Unajua ni hao, asalamu alaikum. Akasema lazima tuzidishe kufanya production ya muziki.
You need a crazy and a real production to win the Grammy, you understand?
Okay.
Alafu akasema wale academy, wale members wa bodi ya academy ya Grammy hawajui wewe kama ni famous.
Alafu sio kijue wanaoandaa Grammy. Hata hawajui kama ni maarufu, hawajui kama wanajulikana. So just focus on the music and what you're doing. It doesn't matter. Fame, cameras, it's for you. They just listen to the music.
Alafu akamalizia 2025 26 yeye ndio ataileta Grammy Tanzania.
So listen, watch this, right? I'm gonna be in the Grammy 2025, 2026 and win.
Yes, I like the confidence. Nimependa confidence ya Harmonize. Kusema anashinda Grammy, hiyo confidence haijawahi kutokea. Unajua mtu mwingine akasema inawezekana kuna siku Grammy itakuja. No, nitashinda Grammy 2025, 26 na sisi tunasubiri kipindi hicho. Nimependa kwa sababu commitment yake kwamba ametoa ahadi kwa mashabiki. Ataleta Grammy. Hiyo ndo ahadi aliyoileta.
So listen, watch this, right? I'm gonna be in the Grammy 2025, 2026 and win.
So sisi tunasubiri huo mwaka 2025 26 Harmonize ailete Grammy kwa sababu amesema Diamond hawezi kushinda Grammy kwa wimbo wa kusalimia watu. Unahitaji quality production kubwa. Oh yes. Kwenye upande wa production kiukweli sahihi, lakini moja wa wimbo ambao production yake ni kubwa ni Komasava. Sio tu Tanzania, Afrika nzima ni Komasava. Sasa mimi nirudi kwenye pointi yangu. Juzi tulimuona Burna Boy na Rema. Rema anaenda kumsalimia Burna Boy, alafu Rema anaonyesha heshima na adabu. Heshima na adabu. Tunamzungumzia msanii bora Afrika ambaye ni Rema. Rema leo ana uwezo wa kuanzisha battle na Burna Boy na kuna sehemu atampiga Burna Boy. Arena anazojaza Burna Boy, Rema ana uwezo wa kujaza. Rema ndio na wimbo pekee, yaani nyimbo mbili pekee barani Afrika. Yule jamaa kutoka Misri anaitwa Mohamed Ramadan wenye una zaidi ya bilioni 1 viewers YouTube. Rema Calm Down ina bilioni 1 YouTube. Mbili, Rema ndio msanii pekee katika bara la Afrika wimbo wake Spotify una bilioni 1.4. Hakuna msanii kafikisha hizo, hata Burna Boy hajafikisha. Naelewa eh? Spotify na iTunes, Apple Music. Leo Rema anamheshimu sana Burna Boy, akikutana naye ni kama anakutana na kaka yake. Sisi Tanzania wasanii wetu wamejaa chuki. Unanielewa nini maana ya chuki? Chuki, roho mbaya, wivu wa kijinga. Sometimes unaweza ukahisi ni mashabiki tu, lakini mpaka wasanii. Yaani Diamond msanii ambaye kamzidi Harmonize kila kitu. Leo Harmonize anaweza kamcriticize tu mitandaoni, criticize akamkejeli tu. Huwezi kushinda Grammy kwa nyimbo za kusalimia. Bro, unaongea hivyo wewe una nini? Bora hata Diamond ikaingia kwenye consideration 2 times in consecutive years. 2 times mfululizo kwa miaka miwili. Yaani ni bora ungesema kwamba bro, tumejitahidi, nao tunapata confidence. Now we are talking kwamba wasanii wetu wa Bongo Flava nao wanajiamini kwamba tuna uwezo wa kusublimit nyimbo Grammy wakaziweka kwenye consideration.
Tumefika hiyo hatua, hatukuwahi hata kufika hiyo hatua ya kusublimit nyimbo. Nao tuna uwezo wa kusajili nyimbo Grammy. Tumefika hatua kubwa mno. Tena ni jambo ambalo wasanii wa Bongo Flava wanatakiwa wafurahie, lakini wao wamebaki kukejeli. Hiyo nyimbo ya Komasava bro, unapokuwa unaizungumzia hivi tayari tunaona ni chuki, wakati wewe ungetakiwa kuplay smart wakati unafanya ushindani wa kimuziki. Play smart. Juzi nilikuwa nafuatilia interview moja ya Ibra kaifanya East Africa. Yaani the way Ibra anavyomzungumzia Diamond, yaani unaweza ukahisi Ibra anamzungumzia Dayo, anamzungumzia Vanilla, anamzungumzia D-Voice, anamzungumzia Mac Voice. Eti kuna sehemu nimeenda nimekutana na babu, nimemsalimia kama hataki kusalimia. Bro, come on bro. Diamond Platinumz, why nyinyi mna mazingira ya kuonyesha chuki? Why? Why Ibra na Harmonize mnaonyesha chuki sana kwa jamaa? Why? Me, I don't know. Kama kweli Diamond alikulipisha huko vitu ambavyo vimetokea nyuma, it was a business bro. Ilikuwa biashara. Yaani haimaanishi mkifanya mtu biashara mmemalizana biashara iwe chuki. Mkataba ambao wewe ulisaini. Wewe ulisaini. Hii chuki inatoka wapi? Hiyo chuki imemwathiri mpaka Ibra. Nao Ibra ana uwezo wa kuzungumza chochote anachotaka. Yaani hana nidhamu na mabrothers. Kwa kipi? Yaani Ibra anazungumza chochote anachojisikia kuhusu Diamond Platinumz. Bro, huyu ni msanii bora wa muda wote. Upende usipende, anahitaji heshima yake kwenye hii game. Yaani kuna vitu vingi nyinyi mnavifanya mnafanikiwa. You don't know. Mwamba kasaidia namna gani kusafisha njia yako? Kasaidia namna gani kukutengenezea mazingira leo tunamjua Harmonize. Even Ibra huenda asingekuwa Diamond tusingekujua kwenye game bro. Baada ya kumshika Harmonize mkono, Harmonize akawa na nguvu ya kukushika mkono. Don't talk shit bro. Yaani usipende, usionyeshe dharau, chuki, wivu, roho mbaya kwa mtu ambaye hata hahusiani. Unaweza kuwa humble bro. Be humble man. Be humble. Hapa bado hujatoboa kwenye sehemu yoyote ile bro. Wasanii wa Tanzania wengi wameshafanya kolabo kubwa mno, akina AY wamefanya na Sean Kingston, akina nani wameshafanya kolabo kubwa, akina Ally Kiba, lakini trust me, mimi nawaambia ni hiki, kolabo iliyokuja kufungua milango ya Bongo Flava ilikuwa ni My Number One ya Diamond na Davido. Wasanii wengi walishafanya kolabo lakini hazikuwa na impact kwenye game. Wewe unajua kwamba AY kashafanya kolabo na Sean Kingston? Unajua hicho? Ilifanya nini kwenye game? Unajua kama Ally Kiba alishafanya wimbo na R. Kelly? Of course ulifungua. Ulifungua, lakini ulifungua kwa Ally Kiba. Impact ya game, trust me, My Number One ya Diamond ilikuja kufungua milango sio tu kwa Diamond, hata kwenye game ya Bongo Flava. Yaani hii nataka nikwambie like bro, huwezi kumcriticize, kumkejeli msanii ambaye kakufungulia dunia. Trust me, Diamond kakufungulia dunia bro. Huwezi kukejeli simple like that bro. Hakuna wimbo mkubwa kwenye hii game ya Bongo Flava ambao umepata engagement kubwa kama Komasava. Kufanyiwa collab na wasanii wakubwa kama Jason Derulo, Chris Brown kufanyia challenge, hakuna. Hakuna. Unapokuja una criticize wimbo kama Komasava, tunakuona wewe una chuki. Unajua unaweza uka criticize vitu vingine tukakuona normal. Kwani Diamond wako unamkejeli mara ngapi? Lakini kukejeli eti Komasava. Okay, labda niulize swali moja. Msanii anayetakiwa kushinda Grammy anatakiwa kuimba muziki ujumbe gani? Kama wewe una uwezo wa kusema kwamba huwezi kuchukua Grammy kwa kusalimia watu, kwa kuimba wimbo wa kusalimia watu, unatakiwa uimbe wimbo wenye maudhui gani? Labda Harmonize tuambie. Wakati Diamond ana miaka 8 kwenye game kama wewe, ameshaitikisa Afrika. Halafu tunaona future. Yo, huyu jamaa baada ya miaka 5 10 atakuwa noma. Ndio huyu tunamuona leo. Mwaka 2014 15 wakati ana miaka 8 kama wewe, miaka 2016 miaka Miaka 8 kwenye game. Bro, ameshaharibu. My Number One inatikisa Afrika. Kamchukua msanii Davido kamweka kwenye kolabo. My Number One imemfungulia milango. 2017 anaenda kuperform Afcon Gabon. 2017 mwaka wa 8 kwenye game. Diamond ana miaka 8 ana perform Afcon. Nakwambia Harmonize, be humble bro. Be humble. Chunga sana what you talking about. Why you and Ibra? Why? Nataka upinzani. Upinzani hauji kwa chuki bro. Unakuja kwenye quality ya muziki. Upinzani hauji na chuki. Mimi sitaki kuongea vitu vingi sana. Kwa sababu hata nikisema niongee Harmonize, you can't compete with Diamond bro. Yaani wimbo wake mmoja Komasava unaweza ukavunja vunja vitu vyako vingi sana. Harmonize, mimi nataka nikwambie kitu moja, nikukumbushe. Umechezea bahati mno. Hizo bahati waga hazijirudii mara mbili bro. Harmonize, ulipata connection nzuri sana na Burna Boy. Ukapata connection nzuri sana na Skales. Ukapata connection nzuri sana na Yemi Alade. Umepata collab nzuri sana na Sarkodie. Wapi? Harmonize wakati unatoa Kainama na Burna Boy. Bro, even hata Burna Boy mwenyewe alikuwa anaona huyu dogo ni noma. Huyu dogo baada ya miaka 3 atakuwa mnoma. Wakati unafanya collab na Burna Boy. Wakati Harmonize unatoka unaenda Uganda kukutana na Burna Boy. All, yani sisi wote tulikuwa tunaona Harmonize atakuja kurithi mikoba. Harmonize atakuwa msanii mkubwa na anaenda juu. Baada ya hapo hata leo na uhakika ukiomba tena kukutana na Burna Boy atakataa. Umedrop mno. Na Harmonize umedrop sio kwamba hujui muziki bro. Mimi nataka nikwambie hiki. Sio kwamba umedrop hujui muziki. Hizi kejeli na dharau. Kuona watu waliofanikiwa hawajui kitu hawawezi. Kuwadharau, kuchukulia watu poa. Kutrendisha vitu vya kijinga kuliko muziki. Yes, Harmonize sasa hivi kwa mwaka huu inawezekana umetrendi, ukiingia YouTube utakutana na Harmonize na wanawake, yani content za Harmonize na mambo ya wanawake nyingi kuliko Harmonize na muziki. Nenda kafanya hiyo research na kupa hiyo. Sasa wewe umesema 2025 26 unatoka na unachukua Grammy. Utachukua Grammy ya nini? Mambo ya kuhangaika na wanawake ama Grammy wanatoa tuzo hivyo? Sawa. Diamond hawezi kuchukua tuzo kwa wimbo wa kusalimia watu. Wewe utachukua tuzo ya Grammy kwa kudate wanawake? Kwa sababu Harmonize una trendi na mambo ya wanawake zaidi kuliko kutrendi na mambo ya muziki. Mimi lazima nikuchallenge. Yeah, wewe msanii bro. Mimi nakuchallenge, umetupa uwanda wa kuzungumza. Nowadays Harmonize hutishi bro kwenye game. Yaani umekuwa yani nyuki wa wapi wanaitwa nyuki wa mashineni bro. Ung'ati. Yaani wewe hutishi kwenye muziki. Melody the same melody, kusikiza wimbo A na wimbo B, melody ya Harmonize the same. Kwa mfano madharau, dharau, manyanya, ukisikiliza hiyo utamsikia Harmonize kwenye wimbo na Darasa. Yaani kuna melodies na the same, zina sound the same. Hakuna tofauti hata kwenye sound zako. Una sound the same katika nyimbo karibia zote. Nenda kasikilize You Better Go. Sikiliza You Better Go, manyanyaso, dharau. Nenda kasikilize ile akiwa na Darasa, kasikilize akiwa na Nandy. Niambie melody ipi Harmonize kajitofautisha pale. The same melody. The same melody. Ubora lazima ushuke bro. Lazima ubora upungue. So unapokuwa na mcriticize msanii mkubwa kama Diamond, sisi unatupa uwanda wa sisi kukuangalia, kukunyambua, kukuchunguza. Msanii huyu anaongea hivi, yeye ana nini? Utatuletea Grammy kwa muziki upi? Kwa quality ipi ya muziki? Ujana. Ujana italetea Grammy ama? Na mimi naweza kusema hivi, Harmonize baada ya kutoka WCB alikuja akajipata vizuri. Baada ya kujipata vizuri, Harmonize akalewa sifa. Akalewa sifa. Baada ya kulewa sifa kaanza kudharau mabrother. Kaanza kuwachukulia poa mabrother. Kuanza kuwachukulia poa mabrother, hata mashabiki wakamuona wewe dogo unadharau. So, unachotakiwa kufanya sasa hivi, ipambania nafasi yako. Harmonize sasa hivi una uwezo wa kutoa wimbo ukachukua wiki nzima hujafikisha hata milioni 1. Huo uwezo unao. Hata 1 million una uwezo wa kufikisha ndani ya siku 3, ndani ya wiki.
Ingieni kwenye nyimbo za Harmonize, angalieni zina namba ngapi. Hana uwezo wa kutengeneza namba again tena. Alafu nakuja kumcriticize msanii ambaye toka anaanza kufanya muziki mpaka leo ni namba moja. Atakuwa na matatizo bro. We have to be humble kama vijana. Sisi vijana wetu wadogo, wasanii hawa wadogo wanawadharau wasanii wakubwa, hatuwezi kupiga hatua. Na hiki lazima tuambieni, madogo wanawadharau kaka zao. Hamwezi kupiga hatua kwenye muziki kwa sababu kaka zenu ndio wanajua njia ya kutoboa. Hii ni just a cement bro. Harmonize, kweli tunatakiwa tufanye muziki wenye quality kubwa na tuinvest. Anza wewe. Sio wenzio wafanye muziki wa production kubwa? Hebu fanya tuone bro. Fanya muziki wa production kubwa ambao utatuletea Grammy. Fanya. Sisi tuko hapa tunakuangalia. 2025 26 umetuahidi Grammy. Ilete kaka. Tunaisubiri hiyo Grammy. Mimi siongee kuonyesha Harmonize ni msanii mbaya. No way. Harmonize ni msanii mkali, mwandishi mkali, lakini kinachomfanya Harmonize asiendelee mbele, ameanza kujisikia, ameridhika. Mwandishi mkali mno, lakini nowadays nyimbo zake zote zina sound the same melody. Yaani ukimsikiza Harmonize na aliyofanya wimbo na Nandy, ukamsikiza Harmonize aliyofanya wimbo na Darasa, ukamsikiza Harmonize aliyofanya wimbo na Ibra Maumivu, sio dharau ile, ukamsikiza Harmonize kwenye nyimbo zake Ujana pamoja na Uberago, ukamsikiza Harmonize kwenye nyimbo zingine, kuna namna unaisikiliza sound ya wimbo fulani kwenye wimbo fulani. So tafasiri yake ni nini? Creativity kwenye muziki. Ana sound the same kwenye nyimbo nyingi. Bonge la msanii bro. Lakini kuna vitu tu viacha tu Harmonize. Bonge moja la msanii. Bonge moja ili upate company support ya mashabiki wa game ya Bongo Flava. Mzungumzie vizuri wasanii wenzio. Wazungumzie vizuri. Huwezi kufanikiwa kwa kuwakejeli wenzio. Hayupo hiyo. Yaani wewe ufanikiwe kwenye muziki kwa kejeli? No way bro, you can't.